Kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, wakati Steve anapiga ngoma zake akanikumbusha kitu kimoja. Alipiga ngoma ya Power ya Mbosso, kaichapa vizuri tu, alafu baadaye akaipiga mixing, akapiga ngoma moja inaitwa Arap Moi Junior ya Motraze Future ambayo ilikuwa ni diss track kwa Khaligraph Jones. Kipindi kile Khaligraph amechokoza kidogo mambo. Ni kama ngoma zinafuatana na kuna story inaendelea mtandaoni, ni story funny hivi ambayo kuna msanii kutoka kipande cha Kenya anaitwa Nyota Ndogo ameposti kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, amesema amekuwa kusikiliza wimbo wa Power kwa wiki nzima. Kila akiusikiliza anisikia sauti ya Khaligraph, akamwomba Khaligraph aweke verse mule ndani. Khaligraph akaja kwenye comment pale akacomment akasema nifanye? Akaambia si ufanye, ni lazima ufanye kwa sababu inakusikia humu ndani. Na mimi nikakaa nikaisikiliza Power afu nikaa namweka kidogo Papa OG. Kuna kitu?
Kwenye ngo gani?
Kuna kitu?
Yani kuna kitu inaweza katokea.
No, unaona ina kitu kweli?
Wewe ndo umenipa nanili sasa hivi, umenipa wazo.
Yeah.
So na mimi pa sasa naanza kumwaza OG kwenye mkwaju kama mkwaju wake mmoja unaitwa Wao, amefanya na Masauti, lakini pia aliingia kwenye remix ya Masauti kwenye ngoma moja inaitwa Kiboko.
Yeah. Power. Yeah. Yes.
So namsikia pia, ehe, umeelewa, namsikia OG pia ana kibao kimoja ameshirikishwa na Otile Brown.
Huyo mtoto kiboko. Yeah. Yeah.
Alafu nawaza, unajua OG sio rapper fulani ambaye amekuwa akilalamika sana kwenye mapenzi.
Kweli.
So ukisema nataka nimsikilize kwenye Power, wimbo ambao unazungumza namna ambavyo mtu analalamika kwenye mapenzi, napata tabu kidogo kujua.
100% love.
Sio kwamba sina hakika na anachokiimba, lakini najaribu kusikiliza sikiliza baadhi ya ngoma zake ambao amewahi kufanya akalalamika kwenye mapenzi.
Yeah.
Mfano, isikilize Da Remix, the way ambavyo ameweka mule ndani ni verse kali, lakini bado haijanipa ushawishi wa kwamba rapper anapaswa kuimba mapenzi.
Yeah. Yeah. Nakuelewa.
Unajua sometimes pia rap ni mziki fulani mgumu. Watu tunasema ni lazima ukisikiliza uwe na akili timamu. Sasa ukija tena ukaimba mapenzi kwenye ugumu mzoe, unakuona tu unatukata.
Yaani, au kama wataka uimbe mapenzi unayafikisha kwa njia ya ugumu hivyo hivyo.
Anafanyaga binamu na FA, uelewa, sijui wamefanya hivyo mtu kama marehemu Godzilla aliye kufanya, marehemu nani Ngwea pia ndio.
Yeah. Yeah. Godzilla kishafanya. Kuna wagumu kabisa kina Nicki wameshafanya. Ile, can you imagine Playboy ni ngoma ya mapenzi?
Ehe, si unaelewa. Kwa hiyo anaweza Khaligraph aka deliver kitu kizuri, lakini napata bado wasiwasi kidogo wa namna ambazo nishawahi kuzisikiliza kazi zake, alafu nije nimsikie kwenye mapenzi, maybe labda tutengeneze verse kama aliotengeneza kwenye ngoma ya Da Remix.
Yeah. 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 Mimi kiukweli mwenyewe pia napata shida kumsikia Muli, lakini ni too good for the game kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna mbanga mingi zinatengenezwa kati ya wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania. Nataka katikati itokee collaboration ambayo ita harmonize huu urafiki na undugu wetu ambao tumeujenga muda mrefu sana, kama upo hatarini kuvunjwa na waandishi wa habari kutokea Kenya ambao hawatumii vizuri kalamu zao.
Yeah.
Natamani atokee wasanii wafanye vitu kama hivi. Muda mrefu kidogo tumemiss hizi duo kutoka Kenya na Tanzania.
Sure, lakini kumisi hivyo bado hakukufanyi wewe ukakosa pesa kutoka kwa Mshua. Pesa ambazo mimi nimekuwa nikizungumza hapa mara nyingi na kusema ya kwamba sasa hivi toka imeanza Septemba nataka nianze utaratibu wa 150,000 kila saa 8 na dakika 40, alafu baada ya pale ndo nianze kutoa bonus kutoka kwa Mshua.
Yeah. Asante, ndio.
Umeelewa sijui. So kuna 150,000 ambayo itatoka, itakuwa saa 8 na dakika 40 hapa sasa hivi tulishasema.
Wewe.
So mimi nataka nikuelekeze namna nzuri ya wewe kushiriki Cheza Pesa ili uwe miongoni mwa watu 100 ambao wanaondoka na 150,000 kutokea kwa Mshua, kama ambavyo nilianza na hiyo pesa hapo jana. So kuna shilingi 100,000 ambayo napaswa niitoe hapa. Hiyo shilingi 100,000 ambayo nataka niitoe hapa.